Majina anaitwa Peter Msafiri, ni mdau wa mambo ya sekta ya anga na ni mchambuzi wa mambo ya sekta ya anga pia. Nilipata taarifa za ajali ya ndege ya Ethiopia iliyotokea jana aina ya Boeing 737 Max 8 ambayo ilikuwa inatokea Addis Ababa kuelekea Nairobi na kuua abiria wote na wahudumu wote, abiria 149 na wafanyakazi 8. Kwanza nitoe pole kwa wote waliofikwa na msiba huo. Ni msiba mzito hasa kwa taifa la Kenya, jirani zetu, na mataifa mbalimbali walioguswa na msiba huo. Sasa kwa nini hii imetokea? Watu wanaweza kawa wanakuwa na wasiwasi na uoga juu ya usafiri wa anga, na tukikumbuka kwamba hii ni mara ya pili kwa ndege aina ya Boeing 737 Max 8 kuhusishwa katika ajali ndani ya kipindi cha kisichozidi miezi 6. Mara mwisho ilitokea Oktoba mwaka jana, ambao shirika la ndege la Lion Air ilikuwa ikiruka kutoka Indonesia, ilianguka dakika 12 tu baada ya kupaa, na hii ya jana nayo ilianguka dakika 6 tu baada ya kupaa. Sasa utakuwa unajiuliza kwa nini matukio haya kama vile yanafanana, kwa sababu inatokea muda mfupi baada ya kupaa na imehusisha ndege aina moja ya Boeing. Sasa uchunguzi utakaofanywa na Boeing, na Boeing wamesha issue statement kwamba wanafuatilia kwa ukaribu ajali hiyo iliyotokea, na nadhani pia shirika la Marekani la NTSB, National Transportation Safety Board, watahusika katika uchunguzi wa hiyo ajali. Ripoti itatoka, tutajua ni nini hasa chanzo cha ajali hiyo, kama ni mechanical error, mechanical flaw, kwa maana kwamba ndege nzima labda kama ni mabawa kuto produce enough lift kwa aircraft ku take off, au ni engine failure, kama ni human error, labda marubani walishindwa ku act wisely kutokana na mabadiliko yaliyotokea ndani ya ndege, kwa sababu inaonyesha kwamba marubani walipoteza mawasiliano na control tower. Mara ya mwisho walikuwa wakiomba kurudi airport. Kwa hiyo inaelekea kwamba marubani na wenyewe walijua kwamba kuna tatizo ndani ya ndege. Kwa hiyo sio kwamba tatizo lilitokea ndani ya muda mfupi, yani au lilitokea tu ghafla. Kwa hiyo ripoti ya uchunguzi itabaini ikitoka, na mara nyingi ripoti hizi zinachukua muda. Kwa hiyo tuwe tu wavumilivu, tuone ripoti ya uchunguzi itasema nini. Lakini pia watu wasiwe na hofu ya juu ya usafiri wa anga, kwa sababu so far usafiri wa anga ndio usafiri ambao ni safe kuliko usafiri wowote ukilinganisha na usafiri wa treni, usafiri wa basi. Na wataalamu wanakuambia it's more safe to fly from Dar es Salaam to USA kuliko kutoka nyumbani kwenda airport kupanda ndege. Lakini kinachowatia watu hofu zaidi ni kwamba fatality rate inakuwa ni kubwa mno ikitokea ajali ya ndege, kwamba tunasikia watu 100, 200, 300, lakini ile occurrence inakuwa ni ndogo sana. Yani katika miezi hii 6 kwa mfano tumeshuhudia ajali labda 3 zimetokea, ya Lion Air, ya Ethiopia na jana tena ilitokea moja Colombia. Kwa hiyo hiyo idadi ya watu inayohusishwa ndio inawatia watu wasiwasi mkubwa zaidi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, bado usafiri wa anga utabaki kwamba ni usafiri imara na usafiri makini zaidi kuliko usafiri wowote. Kwanza nikuhakikishie kwamba ajali ya ndege yani kuna chances za kupona pia katika ajali ya ndege. Whether ndege imeanguka moja kwa moja kutoka juu mpaka chini, whether ime crash land kwamba imeangukia ardhini pale pale. Kwa sababu kinachotokea tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Ndege inaweza ikapata ajali ikaanguka let's say baharini au ardhini, au ikawaka moto ikiwa ardhini. Kuna watu pale wanapona, kuna majeruhi, lakini ile msaada, huduma ya kwanza inaweza ikawa inachelewa kufika eneo la tukio. Mtu anaweza kaa anaugulia na maumivu kwa lisaa zima mpaka huduma ya kwanza ije imfikie, unakuta mtu anapoteza maisha. Kwa mfano, kuna ajali ilitokea ya Japanese Airlines iliua watu 500 na katika ile ajali watu 505, katika ile ajali kuwa kuna survivors watano, lakini mwisho wa siku mmoja alifariki kutokana na huduma kuchelewa kumfikia. Kwa hiyo tunasahau kuchukua hiko kitu kwamba kuna majeruhi wanakuwepo, lakini kutokana na huduma kuchelewa inaongeza idadi ya watu wanaofariki. Lakini pia chances za kupona katika ajali ya ndege pia ni kubwa. Ndio maana tunashauriwa ndege inavyopaa tuwe tunafuata Ushauri unaotolewa wa safety procedures zinazotolewa katika ndege. Na watu wanaenda mbali zaidi pia, wanasema sehemu unayokaa pia katika siti unaochagua nao pia itajalisha usalama wako endapo likitokea la kutokea katika ajali ya ndege. Kwa hiyo ni kitu kama bahati sana inatokea hivyo. Nini kifanyike? Kwanza sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana kulinganisha na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ajali za ndege zilikuwa ni nyingi sana, na kadiri ajali ya ndege inavyotokea ni funzo kwa watu kubadilisha mifumo katika ndege nzima inavyokuwa, mifumo ya uendeshaji, mafunzo ya marubani na vitu kama hivyo. Kwa hapa tutapata funzo lingine nini? Kwa mfano ikagundulika kwamba mfumo wa engine labda katika hizi ndege mpya za 737 Max 8, basi ule mfumo utabadilishwa, kwa sababu ndege mpya inavyotengenezwa mara nyingi kuna baadaye ndo tatizo linakuja kujulikana kwamba hizi ndege zina tatizo kwenye mfumo huu na huu, kama magari vile. Kwa mfano Boeing 787 Dreamliner zilivyotengenezwa, baadaye ikaja kugundulika kwamba zile ndege zina matatizo ya betri, zile ndege zote zikawa grounded. Na hivyo hivyo, kwa mfano kuna ndege zinaitwa McDouglas DC, nazo zilikuwa zinaonekana kwamba zina tatizo za locking system ya milango, wakaja wakabadilisha locking system yao. Kwa hiyo hii 737 sio kwamba ni ndege mpya, ni extended version, ni version mpya ya toleo la 737 ambazo zilikuwa zina operate tangia miaka ya 60. Kwa hiyo ndege mpya inavyotoka, tukubaliane kwamba kunakuwa na mapungufu yake katika hiyo. Sasa nini kifanyike? Mashirika ya ndege yatoe mafunzo kutokana na ndege mpya zinavyotoka, kwamba kuwe na muda mwingi sana wa kujifunza labda kwenye simulator ili waweze kukabiliana na mabadiliko katika teknolojia, kwa sababu sasa hivi ndege nyingi sana zinatumia mfumo mpya wa teknolojia wa kompyuta. Sasa linavyotokea tatizo, marubani kureact against tatizo kwa kutumia akili zao, wengi wanashindwa kwa sababu kompyuta wana rely sana katika nini, matumizi ya kompyuta. Na pia kingine kifanyike ni kwamba tuendelee tu kufuata zile taratibu za usalama wa anga, itasaidia pia kupunguza matukio kama haya.